Mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Yapi zipi mipango yenu?
Ya, tunaianza safari yetu ya pre-season msimu huu na tunakwenda kwenye makao makuu ya CAF ambako ni nyumbani kwetu sisi Simba Sports Club, sababu sisi ni watu wa CAF. Tunakwenda zetu Misri katika mji wa Ismailia. Tutakuwa huko kwa wiki 3 tukifanya maandalizi, tukifanya mazoezi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, na kama ambavyo tumesema dhamira yetu ni ile ile kuhakikisha kwamba tunatetea mataji yetu ambayo yamepotea msimu huu, na tumeamua kuanza maandalizi mapema kwa sababu tuna sehemu kubwa ya wachezaji wapya, kocha mpya, benchi la ufundi karibia lote ni watu wapya. Kwa hiyo ni vema tukaanza maandalizi mapema ili kutengeneza muunganiko ambao ligi ikianza, mashindano yakianza, tuwe kwenye kiwango bora. Tunaondoka na wachezaji wetu isipokuwa wote, kwa sababu kuna wengine kama watano wamesalia hapa hapa nyumbani kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hapa namzungumzia Aishi Salum Manula, namzungumzia Shabalala, namzungumzia Muzamiru Yasin. Kwa hiyo hawa wamesalia, lakini wakimaliza majukumu ya timu ya taifa moja kwa moja watakuja Misri kwa ajili ya kuungana na timu na kuendelea na maandalizi.
Katika hao uliowataja, mchezaji mmoja Yusufu Mhilu hajaonekana, lakini kuna tetesi za kwamba huenda asiwe mmojawapo wa kikosi cha Simba Sports kwenye msimu ujao. Hii ikoje?
Ya, Mhilu Yusuf bado anaendelea na mazungumzo na klabu kwa maana na uongozi, na wakifanikisha basi mustakabali wa Yusuf Mhilu ndani ya klabu ya Simba utawekwa hadharani.
Na vipi kuhusiana na Meddie Kagere? Mkataba wake ulikuwa unakaribia kuisha, ameongezewa? Na kama ameongezewa ni kwa muda gani?
Meddie Kagere MK14 mkataba wake umesalia mwaka mmoja, kwa maana msimu mmoja huu ambao tunakwenda kuanza, na ndio maana tuko naye hapa airport kuelekea Misri kwenye kambi.
Usajili vipi? Tumeona mkitambulisha baadhi ya wachezaji kadhaa na Afrika kama mlivyosema ilitikisika.
Dunia.
Dunia. Okay, vipi sasa? Mmeishia hapo ama ndio mwisho wa usajili katika msimu huu?
Ndio kwanza tumeanza. Jana tumemshusha Augustine Okrah. Kila mmoja ameona na nyinyi waandishi wa habari mmeona, ni quality ya kipekee kabisa imekuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ni ishara ya kwamba ligi yetu inazidi kuimarika na inazidi kuvutia watu wengi, lakini sio ligi tu peke yake, ni Simba Sports Club. Kumshawishi mchezaji kama Augustine Okrah kuja kucheza Tanzania, kuja kuitumikia Simba, ni kwa sababu ya Simba ubora wake wenyewe, ni kwa sababu anaifahamu Simba, ni kwa sababu Wagana wote wanaifahamu Simba, kwa sababu Simba imekuwa ikishiriki michuano ya CAF na imekuwa ikifikia hatua nzuri. Augustine Okrah ni material ya kwenda kucheza Ulaya. Augustine Okrah bara lolote, klabu yoyote kubwa ingependa kuwa naye, lakini ameichagua Simba kwa sababu anaamini ndoto zake, mipango yake na heshima yake itawekwa akiwa na Simba Sports Club. Augustine Okrah tayari tumeshamalizana naye, ni mwekundu hivi sasa. Muda si mrefu tunakwenda kushusha bunduki nyingine, balaa jingine. Mkae kwa kutulia, hiyo ndiyo funga kazi, na huyo hatokuwa wa mwisho. Bado kuna vyuma vingine. Jumla tumesalia na signing tatu za kutisha. Muda ukifika tutakwenda kuambia moja baada nyingine. Kuna wengine tutawatambulisha hapa hapa Dar es Salaam, kwa maana watakuja kutoka makwao, tutawatambulishia hapa, na wengine tutakwenda kuwatambulishia Misri. Niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba hao waliosalia Swala jingine.
Naenda katika mji wa Ismailia Misri, lakini pia Azam FC na wao ndipo sehemu watakwenda kuweka kambi yao ya pre-season. Tutegemee kitu gani kwa timu ambazo zinashiriki NBC huko Ismailia?
Azam wanakwenda El Gouna, sio mji mmoja ambao sisi tuko nao, ni mji mwingine ambao wao wanakwenda kuweka kambi, lakini ndani ya Misri hiyo hiyo. Tunawapongeza na wenyewe kuamua kuchagua nchi nzuri ambayo Simba wameichagua kwenda kufanya pre-season, na tunaamini hiyo itakuwa ni safari yao ya mwisho. Baada ya hapo watarejea kuja kushindana na wapinzani wao wakina Geita, wakina Ruvu Shooting na watu kama hao. Wakati huo Simba tutakuwa tuna safari nyingi za kwenda na kurudi Misri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Okay, labda msimu uliopita Yanga nao walikuja Morocco wakati nyinyi tayari mlikuwa mmeshaenda Morocco. Wakija tena na wao Misri mnaweza mkawapokea?
Wana nauli. Nasikia wanakwenda Bigwa, tunawatakia kila laheri Morogoro huko.
Ahmed, kwa kipindi kirefu sana hamtakuwa nchini. Hebu Vipi?
Ya, maandalizi yanaendelea ya Simba Day na muda si mrefu tutaweka hadharani tarehe yake, lakini ni mwezi wa 8 na kila kitu kinaenda vizuri hivi sasa, na kama ilivyo kawaida ambavyo sisi ni waanzilishi wa matamasha hapa nchini Tanzania, vile vile Simba Day msimu huu inakwenda kuwa tukio bab kubwa sana ambalo kama kawaida tutaanza na Simba Wiki. Kutakuwa kuna matukio mbalimbali ya kuvutia ambayo tutafanya, na nyinyi kama waandishi wa habari mtashirikishwa kwa 100% ndani ya matukio hayo wiki nzima kuelekea Simba Day.
Usajili ambao ulikuwa wanasema kwamba ulikuwa umefanyika kwa mapema sana wa Simba Sports ni usajili wa Cesar Manzoki, lakini mpaka sasa mnaelekea kwenye pre-season, Cesar Manzoki haonekani. Kwani kuna shida gani hapa kwenye kumtambulisha au hili likoje?
Mbona kama una uhakika sana? Kama ameshasajiliwa basi atakuja Misri kwenye kambi. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba tutakutana naye. Kuna wale ambao tunaondoka nao hapa ambao mmeshawaona, lakini kuna wengine watatoka moja kwa moja kwenye nchi zao na kuja Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Hadi kufika mwishoni mwa wiki inayokuja, wachezaji wote wa Simba watakuwa wameshakamilika na wote watakuwa wameshatambulishwa na wote watakuwa wameshaanza mazoezi.
Kuelekea msimu ujao, ukiwa kama afisa habari, kitu gani unaenda nacho? Ni kauli mbiu gani ambayo unaenda nayo kwenye msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC na mashindano mengine ya kimataifa?
Bado tuna pumzi ya moto kwa sababu pumzi ya moto haijafanikiwa. Pumzi ya moto imefanikiwa so far kuleta kombe moja tu la Mapinduzi. Kwa hiyo tutaendelea nayo pumzi ya moto mpaka tulete ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports na vile vile nusu finali ya CAF.
Ahmed, kwenye Simba Day ni Wydad wanakuja ama timu gani ambayo inakuja?
Rabaika. Ziko timu nyingi kubwa ambazo tumezi approach kwa ajili ya kuja kushiriki nao Simba Day. Kuna Wydad, tuitamani sana timu kutoka Misri, lakini Misri ligi yao bado inaendelea, kwa hiyo tumecancel timu zote kwa maana ya Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramids. Kwa hiyo jicho letu liko Morocco, tunaangalia nani mkubwa kutoka Morocco aje tucheze naye hapa, na vile vile tunaangalia Ethiopia, tumwangalie bingwa kule kama anaweza kuja. Tumeangalia vile vile Afrika Kusini, wakubwa kule wakina Mamelodi, wakina Orlando. Kwa hiyo tunahitaji Simba Day ije timu fulani kubwa hivi kwa ajili ya kuongeza thamani, na timu nyingi zimeonyesha interest kwa sababu wanafahamu wanakuja kucheza na mkubwa mwenzao.
Mohamed Ouattara ni kipaumbele cha usajili kwa upande wa kocha Zoran Maki.
Mohamed Ouattara, beki mmoja hivi wa maana kweli kweli. Yes, kuna nafasi moja ya Pascal Segewawa tunakwenda kuiziba muda si mrefu. Sijajua ni Mohamed Ouattara ama ni kiumbe gani mwingine katili anakuja kukaa pale katikati, muda utaongea.
Bobosi.
Bobos wa Uganda eh? Sijajua kwa kweli.
Sisi tunatakia safari njema, lakini msije mkatikisika, maana kuna usajili wanasema unakwenda kutikisa dunia na nyinyi mtakuwa juu kule.
Mafungu.
Na fungu.
Msidondoke.
Msidondoke.
Wanajitekenya.
Ahmed, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia page ya Young Africans kuhusiana na zile design ambazo wanafanya kwa upande wa graphics.
Hapana, sifuatilii kwa sababu sina nachojifunza. Yeah.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.